Tunakuletea orodha ya watu 10 maarufu zaidi duniani na wale ambao wamepatwa kutafutwa sana mitandaoni. Namba 10 ni Isaac Newton. Isaac alizaliwa mwaka 1642 na kufariki dunia mwaka 1727. Na kama ulisoma sayansi wala kidato cha pili, basi utakuwa unamfahamu vizuri jamaa huyu. Ameandikwa kwenye vitabu karibia 500,000 na inakadiriwa umaarufu wake hautowezwa kupitwa na mtu yeyote, labda mpaka miaka mingi ijayo. Pia jamaa ni nguli wa mechanical physics na umaarufu wake mkubwa upo kwenye Newton's law of motion. Najua kama ulisoma elimu ya kidato utakuwa unakumbuka kitu hicho, maana kilikuwa kikisumbua sana, lakini mwanzilishi wake ni huyu jamaa anaitwa Isaac Newton. Namba 9 ni Leonardo da Vinci. Leonardo alizaliwa mwaka 1452, lakini pia ni mtaalamu wa michoro ya Code Pictures. Inasadikika kuwa jamaa ni mwiba mchungu kwa kanisa Katoliki kutokana na michoro yake pamoja na maandiko yake kuhusu kanisa. Japo hapendwi na Wakristo, ila yeye ndiye aliyechora sura ya Bwana Yesu iliyopo makanisani, kwani baada ya kuichora ndiyo akatafuta watu wanaofanana na picha hiyo na kuigiza filamu ya Yesu. Pia ana mchoro wa The Last Supper ambao una kodi zinazoonyesha Yesu alikuwa na mahusiano na Maria Magdalena. Lakini pia mchoro wa Mona Lisa pia ambao ni wa mwanamke mwenye sura mbili aliuchora yeye. Jamaa kaandika kwenye vitabu zaidi ya 600,000. Namba 8 ni William Shakespeare. Huyu ni Mwingereza aliyezaliwa mwaka 1564 na kufariki dunia mwaka 1616. Huyu jamaa ana mchango mkubwa kwa lugha ya Kiingereza, akachangia kwa kiasi kikubwa kukua kwa msamiati na kuenea kwa lugha ya Kiingereza. Lakini huyu jamaa ni mwandishi maarufu wa vitabu vya tamthilia na riwaya kama vile Juliet and Romeo pamoja na vingine kibao. Jamaa akatajwa kwenye vitabu zaidi ya milioni 1. Namba 7, Adolf Hitler. Adolf alizaliwa mwaka 1889 na kufariki au kujiua mwaka 1945 baada ya kushindwa vita ya pili ya dunia. Pia ni mwanzilishi wa magari ya Volkswagen. Alitaka kila Mjerumani aendeshe gari badala ya baiskeli. Anakumbukwa kwa kunyanyasa na kuua mamilioni ya Wayahudi. Lakini pia Adolf Hitler alikuwa rafiki mkubwa wa Benito Mussolini wa Italy huyo, na wote walikufa mwaka mmoja, yani mwaka 1975 baada ya kushindwa vita ya pili ya dunia. Lakini pia Adolf Hitler ndiye aliyepelekea kugundulika kwa njia ya kuongeza damu, yani blood transfusion, baada ya wanajeshi wake kuumia na kujeruhiwa vibaya na kuvuja damu katika kipindi cha vita ya kwanza ya dunia. Ameandikwa kwenye vitabu zaidi ya 200,000. Namba 6, Paul the Apostle of Tarsus. Paul alizaliwa mwaka wa 5 kabla ya Kristu na kufa mwaka wa 67 baada ya Kristo. Anajulikana kama Mtume Paulo na ndiye mtume aliyepigania dini kwa kuweka miongozo na kanuni zinazofuatwa hadi leo. Ameandika vitabu 13 vilivyopo kwenye Biblia ambavyo ni kama Wagalatia, Waefeso, Wakorinto, Warumi, Wathesalonike na vingi sana ambavyo havijawekwa kwenye Biblia. Paulo anajulikana kwa Wakristo kama mtu wa kwanza kujua kuandika. Kaandikwa kwenye vitabu takriban 700,000. Paulo huyo. Namba 5 anaitwa Siddhartha Gautama. Huyu jamaa aliishi kuanzia mwaka wa 563 hadi mwaka wa 483 baada ya kifo cha Kristo. Huyu ni maarufu zaidi kwa jina la Buddha, yaani kwa Wabudha kwao ni kama Yesu Kristo. Alizaliwa kwenye nchi isiyo na bendera ya mstatili Nepal. Alikuwa ni mpiga mazoezi na mwenezi mkubwa wa imani ya kuwafumbua watu. Huyo ndo mfalme wa meditation. Buddha kaandikwa kwenye vitabu zaidi ya 700,000. Namba 4 ni Moses. Huyu ndiye Musa bwana. Aliishi kati ya mwaka 1300 kabla ya Kristo hadi mwaka 1080 baada ya Kristo. Huyu anaheshimiwa na Uislamu pamoja na Ukristo, hivyo afungamani na dini yoyote, na ndiyo maana jina la Musa ni la Waislamu kwa Wakristo.
Aliandika vitabu vya Biblia kama vile Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Musa anakumbukwa zaidi kwa miujiza na safari yake ya kuwarudisha wana wa Israeli. Yawezekana Musa anaweza kuwa miongoni mwa watu wanaochukiwa sana na Wamisri hadi hivi sasa, akifuatiwa na mtu mwingine anayefahamika kwa jina la Sergio Ramos. Kaandika kwenye vitabu 800,000. Namba 3 ni Ibrahim. Ibrahimu aliishi kati ya mwaka 1812 kabla ya Kristo hadi mwaka 1587 baada ya Kristo. Anajulikana zaidi kama Nabii Ibrahimu na Wakristo na Waislamu wanamfahamu pia. Anaamika ndiye mtu wa kwanza wa Mashariki ya Kati kuamini katika uwepo wa Mungu mmoja. Ibrahim ameandika kwenye vitabu takriban milioni 2. Namba 2, Abul Qasim Muhammad bin Abdallah. Muhammad aliishi kati ya mwaka 570 hadi 67. Kwa wasio Waislamu, Mtume Muhammad ndiye mwanzilishi wa Uislamu, ila kwa wenye dini yao wanasema hamna kitu, hakuanzisha chochote. Namba 1, Jesus of Nazareth. Huyu ndiye Yesu Kristo mwana Nazareth. Aliishi kati ya mwaka wa 5 BC hadi mwaka 28 AD. Alizaliwa na Bikira Maria kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pamoja na kuishi bila shari na mtu yeyote, alisalitiwa na bwana mmoja anayefahamika kwa jina la Yuda Iskarioti pamoja na wenzake wachache. Kisha Pilato akatoa hukumu kwamba akasulubiwe hadi kufa. Na siku ya tatu inasadikika kuwa Yesu alipaa kuelekea mbinguni. Lakini pia kama ulikuwa hujui, Yesu ndiye genius wa filosofa wa muda wote, na inasadikika kuwa hatokuja kutokea genius mpaka mwisho wa dunia. Yesu ameandikwa kwenye vitabu visivyo na idadi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.